Katika kijiji cha Kiptuya, kaunti ya Nandi inasikitikia wapendwa wao watano ambao inadai kuwa waliangamia katika eneo la Shakahola. Familia hii inadai kuwa wapendwa wao watano walitoweka mwaka 2021 wakiwa katika kaunti ya Kisumu. Wazazi wao wanadai kuwa Collins Lijodi mwenye umri wa miaka 14, Godwin Maxwell mwenye miaka 17 na Vincent Lihanda mwenye miaka 21 walipelekwa eneo hilo na nduguye Wycliffe Omondi ambaye alikuwa anaishi jijini Kisumu. Na kwa sasa familia hii inalilia serikali ikisema kuwa endapo miili ya watano hao itatambuliwa basi hawana uwezo wa kuisafirisha kutoka kaunti ya Kilifi kwa mazishi katika kaunti ya Nandi.
Za kufanya. Niko tu mama hivi, sina chochote, nalia tu usaidishi kwa serikali kusaidie. Hata niliomba, hata nilikasema usiku, ingekuwa ni kitu kizuri, Ruto saidie sisi, asaidie sisi kama mtu wa serikali atusaidie kweli. Mimi nalia na machozi yangu, nalia kweli, watoto wangu hatuna kuweza kufika Mombasa, hata mimi sikufika huko.
Na ni machungu sana kwa nimepoteza watoto watatu, ndugu na shemeji yangu kule Shakahola. Wakati ya mwisho mwisho, wakati wao watoto walipotea, ndugu yangu alianza kushika mtindo ya kuwa anaenda kila wakati na kijana yangu mkubwa anaenda naye kanisa. Pili alikuwa anaenda naye kanisa, wakawa wanaendelea wanaendelea, wakawa wanarudi usiku. Wakirudi usiku saa 4 saa 5, nikiwauliza mmetoka wapi, ati maana tulienda Kakamega ama safari ya mbali.
Na mahakama ya Shanzu.